Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi chetu cha Leo na Mungu. Kumbuka siku ya leo ni tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2021, siku ya Jumatatu, siku ya kazi. Somo letu leo lina kichwa cha habari kinasema popote na Bwana, au kwa jina jingine yanasema popote na Yesu naweza kwenda. Ndiyo somo limejikita katika maeneo hayo. Katika somo hili tutajifunza mambo makubwa yafuatayo na tutaangalia zaidi. Huu ni kama ushuhuda. Huu ni ushuhuda wa Mama Ellen G. White akielezea changamoto alizokuwa amekizipata katika utumishi sehemu mbalimbali, lakini jambo kubwa ni kwamba popote na Yesu naweza kwenda. Katika somo hili tutaangalia jinsi alivyokuwa anahisi mwili wake umejaa maumivu ya viungo. Nina hakika juu ya jambo moja kwamba watu wanahitaji msaada katika nchi hii. Alikuwa kwenye nchi fulani na hilo lilikuwa ni jambo moja ambalo aliona kwa uhakika linahitajika. Wakati baadhi ya mito ya dhati ilipokuja toka mahala ambapo msaada unahitajika, sikuthubutu kusema hapana. Na hili ni funzo pia kwetu. Sikuweza kutulia, bali nilienda kulingana na sauti na nuru ya ndugu zangu. Basi mpendwa wa msikilizaji, tumepewa fungu kuu kutoka katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa na mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Fungu hili nalipenda sana. Hasa tungekuwa na muda tungepata kuendelea zaidi kusoma mstari wa 12. Baba anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na mwisho nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninayekuletea kipindi hiki ni mtumishi wako Mchungaji Bunga Edward Dettu kutoka mtaa wa Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM. Tuombe. Baba wa neema yote, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo tena, siku ya Jumatatu ya tarehe 22, tunajiweka mikononi mwako Bwana. Tusaidie tuanze na leo, tuanze na wewe leo, ili ya kwamba tunapokuwa tukisambaa katika shughuli zetu za kila siku, basi tuweze kwenda tukiwa chini ya uangalizi wako. Mbariki msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo, niunganishe naye katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuweze kuzungumza mambo ya somo la siku ya leo. Anaanza kwa kusema mawazo yamekaa moyoni, yamekaza moyoni mwangu kwamba kwa vile sina badiliko katika afya yangu ya kimwili, si vizuri sana kusimulia maumivu yangu au saa zangu za kukosa usingizi wakati wa usiku. Kwa hiyo siku baada ya siku inapita na uzoefu wangu ni ule ule. Mwili wangu umejaa maumivu ya viungo, sina hamu wala furaha ya kula, na wakati ninapokaa kwa muda mfupi ni hatua zenye maumivu makali sana kuinuka. Miguu yangu hukataa kutii kutaka kwangu, na nikisogea tu ninapata maumivu makali sana. Huo ni uzoefu anaosimulia aliyoupata mtumishi wa Bwana Mama Ellen G. White akiwa katika nchi ya Australia. Nina mawazo mengi sana kwamba sikutumwa katika nchi hii Australia kwa mapenzi ya Bwana. Unaona, ni mawazo tu. Kuna wakati ninahisi uthibitisho kwamba mapenzi ya Mungu kwangu yalikuwa mimi kubakia California. Ndiyo. Nyumbani kwangu mwenyewe na kuandika kwa kadri niwezavyo juu ya maisha ya Kristo, ya Kikristo, ya Kristo. Nina hakika juu ya jambo moja kwamba watu wanahitaji msaada katika nchi hii, na niliogopa ungekuwa ni ubinafsi na kutafuta raha kukataa kwenda Australia. Unaona? Popote na Yesu. Popote na Yesu. Yeye alipata wito wa kwenda Australia, lakini mawazo yake ya kimwili yalidhani kwamba angeendelea kubaki California, aendelee kuandika habari ya maisha ya Kristo.
Lakini kumbe kulikuwa na sauti ya Mungu kwenda Australia. Jambo la tatu, kwa kipindi cha maisha yangu nimejaribu kufanya kile ambacho kilipingana na matakwa yangu, kwa sababu Kristo kielelezo chetu hakuishi kwa kujipendekeza, kwa kujipendeza yeye mwenyewe, kwa kurudia rudia kwa gharama kubwa. Nimewaza kwamba ningejipatia sehemu ya kwenda na kupumzika, ambapo ningeweza kuandika juu ya maisha ya Kristo. Wakati baadhi ya mito ya dhati ilipokuja kutoka mahala ambapo msaada ulihitajika na ombi likafanywa ili kutoa ushuhuda wangu miongoni mwa makanisa, sikudhubutu kusema hapana. Mara moja niliitikia kwamba ningefanya kwa kadri ya nguvu ambazo Bwana amenipatia. Baada ya kazi hii kumalizika katika udhaifu wangu, kisha majukumu mengine huko Battle Creek yalihitajika kufanyiwa kazi ambayo yalinihitaji kubeba mzigo mchana na usiku na kuwa katika maombi mengi katika masaa ya usiku ambapo nisingeweza kulala. Niliposafiri kwenda California, niliamini kwa hakika kuwa ningebakia huko kwa kipindi chote cha majira ya baridi, lakini wengi walitoa mawazo yao kwamba sasa ni wakati wa kwenda Australia. Sikuweza kutulia, bali nilienda kulingana na sauti na nuru ya ndugu zangu. Sasa ninapokuja Australia, mzigo ulikuja juu yangu na nilifanya kazi kama nilivyofanya hata sasa. Nakala hii imenakiliwa kutoka katika programu ya Tumaini ya Kukua Kiroho. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa tunajaribu kuangalia shuhuda za Mama White, mtumishi wa Mungu, alipokuwa akipata mito ya kwenda mahali mbalimbali. Sehemu zingine zilikuwa ni sehemu zenye changamoto kama vile alivyosimulia alipokuwa Australia, hali ya afya yake ilikuwa imedhoofika, lakini pamoja na hayo ilikuwa ni wito wa Mungu kwamba aweze kufika mahali pale na msaada wake ulikuwa umehitajika pale. Kwa hiyo popote naweza kwenda na Bwana kwa sababu yeye ndiye anayetutuma kazini. Nimalize hotuba hii fupi kwa kueleza ya kwamba mwili wangu umejaa maumivu ya viungo. Huyo ni Mama White anaeleza uzoefu wake. Nina hakika juu ya jambo moja kwamba watu wanahitaji msaada katika nchi hii. Hata wewe ukituma mahali popote, ujue kwamba watu wanahitaji msaada katika sehemu hiyo. Sio lazima iwe nchi, inaweza ikawa ni eneo la nchi, lakini ujue kwamba mahali pale msaada wako unahitajika sana. Wakati baadhi ya mito ya dhati ilipokuja toka mahali ambapo msaada unahitajika, sikudhubutu kusema hapana. Mama White alipokuwa anaitwa kwenda mahali popote, hakusema hapana. Nadhani hili wachungaji linaweza likawa ni fundisho la kutusaidia kwamba hata unapopewa uhamisho kwenda mahali popote, tujifunze tu kuitika, manake hata hivyo kuna mkono wa Mungu mahali pale. Sikuweza kutulia, bali nilienda kulingana na sauti na nuru ya ndugu zangu. Ni ushuhuda wa muhimu sana. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hayo yaweze kuwa ni baraka kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu. Basi tuweze kumshukuru Mungu kwa ombi. Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku ya Jumatatu, siku ambayo wana na binti zako wanatawanyika kwenda katika majukumu mbalimbali. Walimu na wanafunzi wanaelekea kwenye madarasa, madaktari na wagonjwa wanakwenda kupata huduma za namna mbalimbali za kitabibu, walio wagonjwa wakapate kupona. Lakini kuna wengine wako magerezani, hao nao watakuwa wakishughulika na kazi za namna mbalimbali, watie moyo huko waliko. Lakini kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wafugaji, kuna wajasiriamali, kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi maofisini, kuna wafanyakazi katika sekta za binafsi. Wote hao nawaweka waweze kuwa chini ya mkono wako na baraka zako zikapate kuwafunika asubuhi ya leo. Baba, tunaendelea kukusihi na kukuomba kwa ajili ya taifa letu hili la Tanzania. Baba, gonjwa hili linalojirudia rudia tunalikemea likapate kushindwa katika nchi hii. Baba, watu wako wakapate kuwa na amani, vifo vilivyoongezeka vikapate kutoweka. Baba, ni wewe yule yule uliyetufanyia miujiza mwaka uliopita.
Hata mwaka huu wa 2021 tunaomba muujiza wako Bwana, sambaratisha gonjwa hili. Unaposambaratisha katika nchi hii, kumbuka na nchi zingine Bwana, usambaratishe Baba, watu wako wakapate kuwa na amani. Asante Mungu, tunajiweka mikononi mwako tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.